Yes, viewers, good evening, good morning, good evening, afternoon, good evening. I greet you all in the name of God, wherever you are, according to the time and location. As you can see, this is broiler. I have brought them today, and we have already given them glucose for energy because they are coming from too far away. Now we have decided to give them glucose. After then, we will give them antibiotic and vitamin. They are 100 in number, and today is day one. Now let us start together to count day 1 to day 7 for first vaccine, and we will count from day 7 to day 14 for the second vaccine, day 14 to day 21 vaccine, day 21 to day 28 vaccine. Newcastle and Gumboro, twice Newcastle, twice Gumboro. After that, we will give them chanjo ya ndui if will be possible. The last bunch, I didn't give them chanjo ya ndui because after the third one people started to buy it. So hawa hawana safari ndefu, wana safari fupi sana. Ukimaliza tu chanjo ile ya tatu tayari unaanza kuwauza na wateja wanakuwa wanajaa, wanahitaji kununua. Kwa hiyo hii ndo tumeingiza leo, tuanze kuhesabu pamoja ili twende pamoja na zile chanjo, kuto kuepuka yale maswali. Tuhesabu pamoja. Kama leo tumewapokea, leo ni siku ya Jumatatu, chanjo ya kwanza watapewa siku ya Jumanne wiki ijayo, kwa sababu leo ndo tumewapokea. Kwa hiyo sisi tunaanza kuhesabu kesho. Kwa hiyo twende pamoja, tusichanganyane. Lakini kwa sababu hawa Sasso wanapata chanjo siku ya Jumapili, badala ya kuwapa chanjo hawa Jumatatu, tutarudisha nyuma ili waende sambamba na hawa. Hawa watakuwa wanapata Gumboro, lakini broiler watakuwa wanapata Newcastle kwa sababu Sasso tayari wamekwisha kupata Newcastle jana, itabaki Gumboro. Kwa hivyo hawa Jumapili tutawapa Newcastle kwa sababu ndio itakuwa chanjo yao ya kwanza. Kama unavyoona wanakunywa maji, wana volunteer wenyewe na wengine wamechoka sana, na moto ndio ule pale unauona. Moto ndio ule pale unauona. Kwa hiyo let us cooperate kuepuka kuuliza maswali ya kurudia rudia. It's better we go together and counting the day with chanjo, with vaccine. Hawa ndio wameingia leo. Kazi iendelee. Nawapenda sana. Karibuni sana kwenye chaneli yangu. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Let us cooperate together as one. I love you, my people. Ciao.